Naitwa Askofu Emmanuel Bwatta, askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Western Tanganyika yenye makao makuu yake hapa Kasulu. Nimesukumwa kwanza kama raia wa Tanzania, lakini pili kama sehemu ya kutimiza haki yangu ya kiraia na pia kwa kupata uhakika kwamba nikishafanya hili zoezi la kujiandikisha sasa ninakuwa na uhakika kwamba nitafanya nini, nitapiga kura. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba watatumia muda mrefu kupoteza muda hapa, waje tu dakika moja, dakika mbili, una saini alafu unaondoka tayari umemaliza na unabakia tu kusubiri muda. Mimi nitaka niwahimize watu waje. Muda uliobakia ni siku mbili. Leo ni Ijumaa. Kesho Jumamosi tarehe 20, Jumapili zoezi linakuwa limeisha. Niwaombe Watanzania wenzangu na hasa Wanakasulu na Kigoma kwa ujumla, nitoe wito huo, waje tu wajiandikishe. Muda umeisha. Kwa hiyo kusubiri kwa muda kwamba labda siku zitaongezwa ama siku itakuwaje, nafikiri sio sahihi, lakini tumie nafasi tuliyopewa na serikali ama vyombo vinavyohusika tumalize zoezi hili ili tubaki tunasubiria siku yenyewe. Tunashauri sana vijana, wakati wowote vijana ndio turning point ya jamii, nchi na kila na watu wote wanatazama vijana. Kwa hiyo nadhani lazima tujenge ule uzalendo kuanzia sasa. Kwa ukiwa kijana ujue kwamba nchi, taifa ni la kwako. Hebu chukua nafasi yako, njoo ujiandikishe. Ni kweli ndio tunakuwa wa kwanza kulalamika. Mambo yasipokwenda vizuri, vijana wanakuwa wa kwanza kulalamika. Lakini usilalamikie nje wakati wajibu wako hujafanya nini, hujautimiza. Kwa hiyo kwanza vijana waje watimize wajibu wao, ili hata kama mtu akilalamika baadaye basi aseme nilifanya hivi lakini sijatendewa hivi, lakini hata hujaja kujiandikisha, maana yake hutakuwa na haki ya kupiga kura. Utamlalamikia nani? Utamlalamikia nani?
Kwa hiyo nawahamasisha wamama wenzangu waache kupuzia. Yaani kipindi hiki ni kipindi cha kuamka na kusimama na kuona kwamba hiki tunachokifanya ni kitu cha muhimu sana.